Wanaume sasa, mimi kazi yangu ni kuwaibia kodi na kuwaletea. Sasa nilikuwa najiuliza hivi wanawake siku hizi kwa nini mtu anasema yani kubeba mimba ndo habari ya mjini, kumiliki mtoto ndo habari ya mjini, ukiwa na mtoto linga. Yani kwa sielewi kuwa na mtoto linga maana yake nini? Kwa nini watu waseme ukiwa na mume linga, mtu anasema ukiwa na mtoto linga? Kumbe nilichoweza kugundua ni kwamba mwanamke akishamiliki kitu kinaitwa mimba, yani ni sawasawa amemiliki duka ambalo halifilisiki milele, ni namna tu anavyoliendesha. Tena ulipii kodi ya jengo, ulipii kodi TRA, ulipii wapi, lakini ni duka ambalo ni namna wewe ukitengeneza mifumo yako vizuri unapiga hela kila siku ya Mungu. Tunaanza, mwanamke mjamzito ana date na wanaume labda 20 au 30 au 50 hata 1000. Kila mwanaume ile mimba ni yake na atatoa matumizi kuanzia mimba mpaka mtoto mpaka anamaliza chuo. Mwanamke anamiliki wanaume 1000. Na maisha ya mjini, kliniki ziko zaidi ya za 500,000. Ni kusema tu Manzese naenda kupima na mwanaume huyu mwenye mimba ya Manzese. Haya, mwanaume mwingine napima naye Posta, mwanaume mwingine napima naye Kimara, mwanaume mwingine napima naye Mbagala. Wanawake ndo wanavyofanya. Wanawake wamegeuza watoto wao kuwa ndo maduka yao yasofilisika. Siku hizi wanawake hawategemei sana miili yao kujiuza, wanawake wanategemea watoto. Yaani mwanamke anayemiliki mtoto mjini muheshimu sana, ana wanaume zaidi ya 1000 na kila mwanaume ana kadi yake ya kliniki amepewa ya mtoto. Kwa hiyo wanahudumia, wanalipa kodi za nyumba. Yaani unakuta mwanamke mpaka anamiliki gari. Unajiuliza huyu mwanamke haeleweki anafanya shughuli gani? Unaweza kaza anauza madawa ya kulevya, sijui anafanya. Kumbe ukishaona ana mtoto tu, jua ile ngoma ile ndo duka lake. Mtoto mmoja anapewa wa baba 1000. Kila siku baba mmoja anatakiwa atoe 20,000 ya kula. Piga hesabu, mara mwezi ana shilingi ngapi katika wanaume 1000 wa baba 1000 wa huyo mtoto? Mtakuja kuniambia. Nawaletea kodi nyingine, anzeni na hii.